Hello, mambo vipi? Ni Halima Adam kutokea Samz TZ na tuko hapa katika viwanja vya Q Masters Kinondoni, ambayo ni venue mpya kabisa tunaizindua kwa battles kubwa kubwa, na leo tulikuwa na rematch baina ya Abdallah Hussein kutokea Tanzania versus Royd Kabwe kutokea Zambia, na kwa bahati nzuri au mbaya Royd amepoteza zote mbili, home and away, na niko na meneja wa klabu hii ya Q Masters ambayo Royd ndio anakotokea, atatueleza mawili matatu kuhusiana na game hizi na kila kitu. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Poleni kwa kupoteza leo kwa mara ya pili.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu wa nyumbani salama, lakini pia niweze kumpongeza mpinzani wetu Bwana Abdalla Hussein kwa maandalizi aliyoyafanya katika hizi game mbili na kuweza kuibuka na ushindi katika game zote mbili. Sio kitu kidogo kwa mchezaji kama Royd kuweza kumfunga mara mbili home and away, na ukizingatia race ndefu ni race ambayo kwa mchezaji kama Royd anaweza kuimaintain kwa muda wote na wakati wote kuicheza. Lakini pia makosa ambayo alikuwa anayafanya Royd kwenye game ya kwanza ameendeleza kwenye game ya pili, ikawa advantage kwa Abdalla Hussein kuweza kupata ushindi kwa mara ya pili tena kwa mfululizo. Yeah.
Okay. Ni tumepoteza mara mbili kwa Royd game zote mbili home and away, lakini nimezungumza na Abdallah anasema hizi ilikuwa tu ni revenge ya battles za nyuma huko. Royd alishai kumfunga home and away, kwa hiyo kalipiza. Sasa anaomba battle kubwa na Royd. Guys, are you ready for that?
Yeah, of course, kwa sababu unajua haya ni mapambano na ukizingatia mchezaji wetu mistake ambazo anafanya sio za kupochi mipira. Sometimes anafanya mistake ambayo unajua kabisa hii kimchezo inatokeaga kwa mchezaji yoyote. So swala la mapambano ya bwana Abdalla Hussein na Royd haliwezi kuisha kwa sababu ni mchezaji ambaye tunaweza kucheza naye mpaka tunamaliza kabisa, mapool table yanaisha kabisa, tunaendelea kucheza naye. Kwa hiyo mapambano bado yapo na namhakikishia bwana Dura atacheza naye Royd mpaka pale atakaposema basi, ataendelea kucheza naye.
Sasa hii Q Masters tuko na tour ya Kasozi ambayo so far amefanya vizuri kwa game ambazo alizocheza mpaka sasa hivi, na kesho anatarajia kuwa na game na Jackson wa Snipers. Maandalizi ya game hiyo yakoje so far?
Ya kiupande wetu kama management maandalizi yako vizuri na kuzingatia ni klabu ambao tunashindana na klabu mbili kubwa za hapa Tanzania. Kwa hiyo unakuta inatupa wakati mgumu, ila kwa sababu ya uzoefu wa kufanya hivi vitu kwa tunakuwa ni rahisi, kwa sababu mentality za wachezaji ndio kitu cha kwanza muhimu. So kwa sasa hivi tuko tunahakikisha mentality ya Kasozi inakuwa vizuri. Naamini kwa siku ya kesho kuna vikubwa vitaenda kufanyika katika viwanja vya Sniper, kwa sababu hata Kasozi mwenyewe baada ya kupoteza game yake dhidi ya Amadeus alikuwa anahitaji sana rematch na Amadeus, lakini baada ya kuikosa kwake imemuongezea chachu ya kuweza kusema sasa inabidi sasa hivi nitakapata nafasi ya kucheza na mchezaji yoyote wa Tanzania, nijue kabisa kuna option mbili, aidha nikarudiana naye ama nisirudiane naye kutokana na result za matokeo. Kwa hiyo naamini game ya kesho sisi kama management inaweza kuturudisha mchezoni, lakini pia vile vile inaweza kutuongezea ubingwa wa ile tour ya Kasozi, sababu mpaka sasa hivi tumeshashinda mechi mbili, tumefunga mechi moja, tumebakiza opponent wawili ambao tutakuja kucheza nao mbele. Kesho tutaanza na Jackson Steven, baada ya Jackie tutakuja tutamalizia na Seif Ahmad kama ratiba inavyosema.
Kwenye ratiba ya Kasozi kuna request hapo ziko pending, tukiachana na ratiba official. Kuna request ya Abdallah Hussein kujiuliza tena, lakini pia tuna kiporo cha revenge cha Amadeus. Vipi club inatuambia nini kuhusiana na game hizo mbili?
Yeah, of course, kwa sababu hata Kasozi mwenyewe anaamini kwa hajamalizana bado na Amadeus, hajamalizana bado na Abdalla Hussein. Kwa hizo request lazima zitakaa katika meza, tutazichakata kwa sababu hazitokuwa tena home and away. Lazima tuzifanyie maamuzi magumu. Pale tutakapoamua kwenda kucheza basi wote tuwe tumekubaliana, hizo game zitachezwa. Lakini pia vile vile kwa sasa hivi kwa upande wa wachezaji ambao tumeshacheza nao, ina maana waache kwanza tumalize hii tour ya ambayo tumeshakubali, tushakubaliana nao kwa mwanzo kabisa. Ikishaisha hii tour, hizo ni request zitakuja bila watu. Kwa sasa hivi wasitoe katika reli ya kusema tunamuomba mchezaji wako mchezaji wako, aliyakuwa mimi mchezaji wangu yuko hapa kwa ajili ya kucheza na wao. Watacheza naye mpaka mwisho ambao nasema bwana inatosha, Kasozi ataondoka nyumbani, kwa sababu Kasozi yupo hapa kwa ajili ya wao. Kwa wasiwe na mashaka, watacheza naye.
Tukimalizana na hii tour ya Kasozi, tutegemee kuna tour ya mchezaji mwingine kutokea Q Masters?
Yeah, of course, kwa sababu tuna wachezaji wengi international na pia na local. Baada ya hii tour ya Kasozi kuisha, naamini tutafanya tour ambayo tutamleta mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atakuja kufanya kitu kwa Tanzania, kwa sababu sisi tunatoa hii ni fursa kwa mchezo. Kwa hiyo vile vilabu ambao vimiliki wachezaji wa kigeni wasifanye kama uadui. Tunajaribu kutengeneza mchezo na kubrand mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapoleta wachezaji wa kigeni hapa, kuna kitu tunakitengeneza katika mchezo wetu.
Ndio maana tumeamua sasa hivi Q Masters game zetu zote za nyumbani tutakuwa na interest, na nashukuru Mungu kwa siku ya leo tumefanya hivyo, mapokezi yakuwa mabaya, wengi wamepokea positive na wameona wenyewe faida ya viingilio, kwa sababu unakuta watu wamekaa comfortable, wanapata huduma vizuri, hakuna challenge yoyote, na hata mashabiki ambao wamekuja kuingia ni wale mashabiki ambao wanapenda mchezo, sio mashabiki ambao hawapendi mchezo, wanapenda mchezo na ndio maana wanalipa viingilio kuja kuangalia mchezo. Mwisho wa siku wameenjoy game. Swala sio kukwamishana, no, hatuna lengo la kukwamishana. Tunatakiwa tutoke hapa tulipo twende katika hatua nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kutoka kama bila tukishinda kufanya maamuzi magumu. Mimi naamini kama sisi Q tumeanza na vilabu vingine wakaona hiyo fursa tukaileta kwa pamoja, mashabiki wa pool table wakizoea kulipa viingilio ni rahisi, kwa sababu hiki ni kama ni source of income kwa vilabu, lakini pia kama source of income kwa chama. Kama atakuwa kuistructure vizuri hii idea ya viingilio inaweza ikaenda vizuri. Mwisho wa siku unakuta kila mchezo ukiwa unacheza, basi kuna percent chama atakuwa ananufaika nao, vilabu vitakuwa vinanufaika nao, wachezaji watakuwa wananufaika nao. Kwa hiyo tuichukue kama positive, tusichukue kama negative. Ni kitu ambacho kinajenga na kinaheshimisha mchezo. Kwa hiyo hatutaki tukiclash. Kama tumeamua kuanzisha hichi kitu, basi tuendelee nacho katika vilabu vyote, venue zote ambazo zinaenda kuandaa mashindano.
Lastly, unamwambia nini mchezaji wako ambaye amepoteza home and away?
Yeah, of course, kwa binafsi na kama management lazima tukae naye kumpa nguvu kwa sababu yeye ni mchezaji, sawa bwana. Kupoteza ni part ya game na kuzingatia pool table huwa hainaga sare. Pool table lazima mtu upoteze, so kuna kushinda na kufunga. Leo bahati ilikuwa upande wa Abdalla Hussein kwa mara nyingine tena ameweza kushinda na akiwa jipange ili next time akiamua tena Abdalla Hussein, basi yale makosa ambayo alikuwa anayafanya dhidi ya Abdalla Hussein asirudie. Ila kwa kutaka ku approve baadhi ya mashabiki ambao wanamzungumzia vibaya let's say ROYD kutokana na matokeo ambayo amepata dhidi ya Abdalla Hussein. Binafsi mimi nitaomba game za baadhi ya wachezaji nje na Abdalla Hussein, ili mradi kuwaonesha kuwa ROYD anaweza kufungwa na Abdalla Hussein, lakini sio kila mchezaji anaweza kumfunga ROYD. Yeah, kwa nitaomba game kwa baadhi ya wachezaji, kama atakuwa approve, basi naamini mashabiki wa ROYD ambao wako Tanzania wataenjoy game.
Alright, mwisho zungumza na mashabiki wenu wa Q Masters na Watanzania kwa ujumla.
Yeah, nashukuru kwanza kwa mashabiki wa Q kwa support ambao wameonyesha siku ya leo, wametoa support nzuri sana mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, na ukiangalia sio rahisi kupoteza nyumbani na ukawa unaendelea kushangilia, sio jambo rahisi sana, ni jambo gumu sana, lakini matokeo tumeyapokea na kama club tunachoka malipo. Unajua mashabiki wetu wameumia, lakini naamini tutajipanga next time ili kuleta furaha kwa mashabiki zetu. Pia vile vile ni washukuru wa Tanzania ambao wameangalia hii game live katika mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wako nje na Tanzania, kwa maana watu kutoka mataifa mbalimbali, Uganda, Zambia, Zimbabwe, South Africa, ambao walikuwa wanaifuatilia hizi game kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hizi online media like Samz, waweze kusupport kwa sababu tunahitaji mchezo ambao unatazamwa na watu, na ukiendelea kutazamwa na watu vizuri, basi ni rahisi kupata wawekezaji ambao wataweza kufanya kitu katika mchezo wetu. Kwa hiyo wasichoke, wasiache kuendelea kusupport katika views katika game zetu online. Yeah.
Alright brother, shukran sana.
Asante sana.
Ni OMARY, ni meneja wa klabu hii ya Q Masters. Tumemsikiliza aliyozungumza mawili matatu. Binafsi nitoe hongera sana kwa klabu hii ya Q Master kwa kuongeza chachu kubwa katika mchezo wetu huu wa pool table nchini Tanzania. Imekuwa ni fursa kwa vijana, kwa wachezaji na kuonekana zaidi na it's exposure kwao. Ni hayo, ni mimi Halima kutokea Samz TZ. Until next time, bye bye.